KTN News.
Kiongozi wa kanisa la Kianglikana Askofu Jackson Ole Sapit amekashifu vikali matamshi ya baadhi ya viongozi ambao wanaotaka uchaguzi mkuu uliopangiwa mwaka ujao uahirishwe, akisema kuwa matamshi hayo ni ya kuwapotosha Wakenya. Akizungumza mapema hii leo katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, Sapit amewasihi wanasiasa kuwa waangalifu zaidi na maneno yao, akisema kuwa semi za kupotosha zinaweza kuchangia vita wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Elections must be held as stipulated in the Constitution, and those that are calling for postponement should cease to do so. Proper preparations for the elections be done by the IEBC and adequate resources provided for it to be a success. IEBC has to make sure that they do roll out a mass registration exercise so that all Kenyans who are eligible to vote are registered as voters in their respective constituencies. We are concerned that the political class have refused to adhere to guidelines leading to further spread of the virus during their Meet the People tours. We appreciate government efforts to roll out COVID-19 vaccination despite the global supply chain challenges. We call upon the government to invest more in the procurement of vaccines for mass vaccination.
Na vijana wanaoishi mitaani hapa Nairobi wame